Karibu Tuzo Online.
Wananchi, kikosi cha Yanga hiki hapa baada ya kupata draw wakiwa katika uwanja wa nyumbani, leo wanaondoka na kuelekea nchini Tunisia ambako huko wanaenda kucheza mechi ya marejeano, na kwa hivi sasa kikosi ndo kinafika katika uwanja wa airport wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kuianza safari, na kwa mujibu wa taarifa ya Yanga ni kikosi cha watu 41 ambacho kitakuwa kinaondoka hapa na kuelekea Tunisia, ambapo kwenye kikosi hicho basi wachezaji watakuwa 22 na viongozi wakiwa 9, lakini pia benchi la ufundi likiwa na viongozi 10, benchi la ufundi 10. Na hapo umeshuhudia Jesus Moloko akiwa ameshuka pamoja na Djigui Diarra, lakini pia benchi la ufundi likiwa chini hapo na kutoa vifaa vya wachezaji ambao wanaondoka na timu hii kuelekea kule mjini Tunisia. Djigui Diarra huyu hapo mdaka mishale yuko fiti na anachukua vifaa vyake ili aweze kuondoka. Hapa ni airport na tupo kwa ajili ya kukupa update zote za kile ambacho kinatokea. Kama bado huja subscribe, nikukumbushe ku subscribe. Heritier Ebeneza Makambo, lakini pia Nyota Tuisila Kisinda naye huyu hapo akiwa ameshuka, Aziz Ki, lakini pia Joyce Lomalisa wanashuka taratibu na kikosi hiki cha Dar es Salaam Young Africans. Khalid Aucho huyu hapo mwamba naye na anayekuja ni Fiston Kalala Mayele naye ameshuka kwenye kikosi cha wananchi. Wataondoka hapa majira ya saa 9 na dakika 45 na kuelekea Dubai ambako huko wataenda kulala, na siku ya pili ndio safari itakuwa inanoga kuelekea Tunisia. Feitoto Faisal Salum akiwa na tabasamu la kutosha, huyo hapo Yannick Bangala MVP wa msimu uliopita, lakini pia Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job akiwa ameshuka kwenye gari. Safari imezidi kunoga na hapa wachezaji wanaenda kuingia ndani kabisa ya uwanja wa airport na kuondoka jijini Dar es Salaam kuelekea kule Dubai. Feitoto huyu hapo, lakini pia Kibwana Shomari, Yannick Bangala, Litombo naye yuko fiti. Wakifika Dubai watalala na kuondoka siku ya pili ambayo wataelekea kule Tunisia. Wakishalala pale Tunisia watafika siku ya pili, na hapo kama unavyoona kipiga selfie kidogo na kuingia ndani. Bado kikosi kinaendelea kuingia ndani ya uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na huyu ni Heritier Ebeneza Makambo mwamba mshambuliaji ambaye amewahi kutamba pia kipindi cha nyuma katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Baada ya sare watu wanatarajia Yanga iweze kufanya makubwa kama wataweza wakiwa ugenini kule nchini Tunisia. Na nilikuwa nakueleza kwamba wakifika pale Dubai watalala na siku ya pili Wataondoka majira ya saa 2 asubuhi, ambapo wakishaondoka watafika Tunisia majira ya saa 8 mchana. Na hapo ndio wataelekea kule ambako wanafanya. Na huyu ni Cedric Kaze. Kocha Cedric Kaze anakuwa mwisho kuingia ndani ya uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage, tayari kuungana na wachezaji ambao wameingia tayari, karibia wote ambao wanaondoka, akiwa amezungumza maneno machache hapo. Na wakifika Dubai na kuondoka kwenda Tunisia, watakaa pale kwa muda wa siku 2 nje kidogo ya mji wa Tunisia kabla ya kurejea na kuendelea na kujiandaa mazoezi ya mwisho siku ya tarehe 7 na tarehe 8 wakifanya mazoezi ya mwisho, tarehe 9 ikiwa ndio siku ya mechi yenyewe. Na baada ya kushuhudia kikosi cha Yanga na wachezaji wakiwa wanaingia ndani ya uwanja wa ndege kwa ajili ya safari ya kuelekea nchini Tunisia, basi nalo ambalo limewaleta wachezaji kwa hivi sasa linaondoka katika eneo hili na kurejea kusubiri kikosi kitakapokuwa kinarudi basi na basi hili litakuja tena kwa ajili ya kuwachukua. Nilikujuza awali kwamba wakitoka Dubai na kufika Tunisia, katika mji wa Tunis, wao wataondoka na kwenda katika mji wa pembeni ambao unaitwa Sousse, ambapo hapo watatumia mwendo wa saa 1:30 na watakaa huko kwa kambi ya siku 2. Hizo siku 2 watakuwa wakifanya mazoezi huko katika mji wa Carthage, na baada ya hapo mji wa Sousse, na baada ya hapo basi watarudi Tunis na kwenda katika uwanja wa Hamed Agleb Olympic, uwanja ambao ndio watafanyia mazoezi ya mwisho na utafanyika kwenye mechi ambayo watacheza kule Tunisia na klabu ya Club Africain ambayo watapambana kwenye mchezo wa pili. Kwa hiyo baada ya kurejea tarehe 7 na pale Tunis watafanya mazoezi ya mwisho tarehe 8 na wakiwa wanasubiri siku ya mchezo wenyewe ambayo itakuwa ni tarehe 9. Na taarifa za awali mpaka hivi sasa, mechi itapigwa majira ya saa 10 kamili kwa saa za hapa kwetu Tanzania. Kama kutakuwa na mabadiliko yoyote basi tutaendelea kukujuza, lakini kwa taarifa ya Yanga mpaka hivi sasa huo ndo muda ambao mechi itapigwa kule nchini Tunisia. Wananchi wameondoka na umeshuhudia kikosi namna ambavyo kimeondoka. Hii ni Tuzo Online, mimi ni Zamoyoni Mbwale, nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na uendelee kukaa karibu nasi kwa sababu tumejipanga kuhakikisha tunakupa update zote za kila ambacho kitakuwa kinatokea kwenye michezo. Endelea kuwa nasi na enjoy update zetu ambazo tunakuletea.